Leseni mwandamizi, natokea BRELA. Kwa ufupi, leo tutazungumzia kuhusu leseni za kundi A ambazo zinatolewa na BRELA. Lakini kabla sijazungumza, nilikuwa naomba nielezee kidogo kuhusu BRELA. Wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA ilianzishwa chini ya sheria ya wakala wa serikali namba 30 ya mwaka 1997 na ilianza rasmi tarehe 3 mwezi wa 12 1999. BRELA ina majukumu sita, kwa maana inasimamia sheria sita ambayo mojawapo ni usajili wa makampuni, usajili wa alama za biashara, usajili wa alama za biashara na huduma. Inasimamia pia sheria ya hataza, inasimamia sheria ya leseni za biashara kundi A pamoja na sheria ya viwanda. Sasa kwa leo tutajikita kwenye leseni ya sheria ya leseni za kundi A. Kama unavyojua kwamba biashara yoyote tunayo ambazo zinafanywa na wananchi kwa ujumla ni lazima zifuate sheria. Sasa katika utoaji wa leseni za biashara kundi A, kwanza nini maana ya leseni? Leseni ni kibali au ruhusa anayopewa mtu kwa ajili ya kufanya au kumruhusu kufanya biashara. Sasa kwenye biashara kundi A, mfanyabiashara yoyote ni lazima awe na hiyo ruhusa kwamba hawezi kufanya biashara bila kuwa na leseni ya kundi A. Pia kwenye leseni kuna aina mbili za kundi ya leseni. Moja, kundi la biashara kundi A, alafu pili kuna zile biashara ambazo ni za class B kwa maana ya kundi B. Hii leseni ya kundi A hii ina sura ya kitaifa na kimataifa na inayoongozwa pia na sera. Leseni za kundi B ambazo zile zinazotolewa na mamlaka ya serikali za mitaa.
Okay.
Faida za kuwa na leseni ni zipi? Moja, tunasema ukiwa na leseni ya biashara kundi A itamtambulisha mtu katika taasisi za fedha, mfano kwenye mabenki wakati wa kufungua akaunti. Pili, kuifanya biashara kutambulika kisheria. Faida nyingine ni kupata mikopo katika taasisi mbalimbali. Tatu, kuongeza wigo wa kupata kazi za zabuni mbalimbali, mfano hata kwenye maserikali, kwenye maofisi mengine ya watu binafsi wakubwa wakubwa. Ukiwa na leseni ya biashara unaweza ukafanikiwa kupata mikopo hiyo. Na mwisho, kuaminika kwa wateja, mfano kwa wale ambao wanakuwa wanafanya hizi biashara za mikopo kwa maana ya microcredit, ni rahisi sana kufanya biashara yake kwa sababu anakuwa tayari anatambulika kisheria na biashara yake inakuwa ni halali. Vigezo kwa ajili ya kupata leseni za biashara. Kwa mtu binafsi ni lazima awe na kitambulisho cha taifa au kitambulisho cha kura, cheti cha kuzaliwa au passport. Na kingine lazima awe na namba ya utambulisho wa mlipa kodi kwa maana ya TIN. Na tatu, awe na uthibitisho wa ile biashara yake anapofanyia kwa maana ya mkataba au hati, kwamba biashara yako unafanya lakini unaifanyia wapi. Alafu na mwisho, hati ya kuonyesha kutokuwa hudaiwi kodi kwa maana ya tax clearance. Baada ya hapo, kwa mtu binafsi atakuwa amekamilika kwenye hilo. Na kama pia hiyo biashara yake ambayo yeye anaifanya inatakiwa kuwa na kibali kutoka mamlaka ya udhibiti, atatakiwa kuambatanisha. Lakini kama hatakiwi, ni hivyo vitu ambavyo tayari nimeshavielezea toka mwanzo.
Huyo ni mtu binafsi. Kwa upande wa makampuni, atatakiwa kuwasilisha hati ya usajili wa kampuni kwa maana ya Certificate of Incorporation au jina la biashara. Kingine, taarifa kutoka kwa msajili kwa maana ya extract from register kwa majina ya biashara pekee. Kingine, namba ya mlipa kodi kwa maana ya TIN. Pia atatakiwa kuonyesha hati ya kuonyesha kutodaiwa kodi kwa maana ya tax clearance. Na pia kuonyesha uthibitisho wa mahali ambapo hiyo biashara yake au ofisi yake ipo mahali gani, na mwisho uthibitisho wa uraia au ukaazi kwa wakurugenzi na wanahisa wa kampuni husika. Tunaenda kwenye hatua sasa, namna ya kuomba leseni. Kwanza utatembelea www.business.go.tz, alafu utabofya sehemu iliyoandikwa huduma kwa maana ya service. Utachagua huduma za leseni kwa maana ya business licensing services. Utabofya hatua ya kwanza, jisajili. Pia utarejea kubofya sehemu iliyoandikwa huduma. Utachagua tena huduma ya leseni. Utaingia hatua ya pili, jaza taarifa za ombi la leseni. Utapakua viambatanisho katika mfumo. Utabofya tuma ombi. Mwisho utathibitisha malipo. Hizo ndio hatua ambazo mteja wetu au mtu yoyote ambaye anafanya biashara anaweza akapata leseni kwa njia hiyo niliyoeleza mwanzo.